Kwa jibu la Mheshimiwa Naibu Waziri ni kusema kwamba serikali imeshindwa kuwapatia Watanzania vazi la taifa. Suala namba 2, Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka kujua tu serikali katika mchakato huu ambao kwa mujibu wa Mheshimiwa Naibu Waziri asema ulianza mwaka 2011, ni muda mrefu kidogo na ni mchakato ambao ulichukua muda. Anaweza kutueleza ni fedha kiasi gani za Watanzania ambazo zilitumika katika mchakato huu ambao hadi sasa haukukamilika na ile ndoto ya Watanzania kuwapatia vazi la taifa sasa imepotea? Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali haijashindwa na serikali haijawahi kushindwa na jambo lolote, hususan serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya kama ambavyo nimejibu kwenye majibu yangu ya msingi, kwanza kwamba kwa sasa hivi tumesha ufufua upya huo mchakato, na nikuhakikishie kama Mheshimiwa mbunge kwamba mchakato huo muda si mrefu utaenda kukamilika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuweza kutoa wito kwa maafisa utamaduni wote wa mikoa yote ya Tanzania, lakini vile vile kwa makatibu tawala wote wa mikoa ambao ndio tumewakabidhi hilo jukumu ili vazi la taifa liweze kupatikana, kuhakikisha kwamba wanasimamia huo mchakato uweze kukamilika kwa haraka. Lakini kija kwenye jibu lake la pili, kwa sababu ametaka kujua kuhusiana na fedha ambazo zimetumika kuanzia mchakato ulipoanza mwaka 2011. Niseme kwamba kwa sababu ni swala la kitakwimu, naomba baada ya hapo Mheshimiwa mbunge tuweze kuonana ili niweze kukupatia hiyo takwimu. Asante.